Maana toka mwezi wa sita mpaka leo wa nane natakuonaga komiso gane.
Kama kawaida ilivyo ada, leo nipo na msanii amenitembelea hapa, msanii mkubwa, msanii mkongwe enzi zile. Sisi bado sana tunajitafuta kwenye game, mpaka leo yupo jamaa kwenye game. Anaitwa NSEYANTEMI aka kijana mwenye mifupa mingi sana, kijana asiyenenepa hata umweke kwenye gunia la mtama aweza kanenepa. Kijana vipi?
Fresh mwanangu.
Uko poa mwanangu? Mbona unenepi mwanangu? Nini shida? Au nini siri ya mafanikio yako mwanangu?
Kunenepa wapi? Mwili wangu si ni wa hivi hivi, mimi nikiwa mtoto ni hivi hivi.
Hivyo hivyo tu dogo dogo hivi.
Mpaka nitazeeka hivi.
Ibana bana, mimi hapa nipo na kipindi nimeanzisha kinaitwa Bongo Legacy, yani naongelea wale watu ambao wapo kwenye industry, yani historia zao kwa ujumla yani. Nataka leo nijue historia yako wewe, ulikokuwaje mpaka ukafika hapo ulipo. Unazidi kukonda, sijajua nini shida, vijana wangu mnakonda sana. Wewe si msanii mkubwa, unamiliki bonge la simu milioni 2 simu hii jamaa, alafu anazidi kukonda tu, nini shida?
Kwani kumiliki simu kubwa au yenye kiwango ndo kunenepa ndugu yangu?
Si moja hapo ya mafanikio hayo.
Simu sio mafanikio, ni mawasiliano tu.
Sasa watazamaji wanataka wajue ulianzia wapi muziki na mpaka sasa upo wapi, na hit song yako ya mwaka 2023 ilikuwa hit song gani hiyo, na alishoot nani?
Nikisema nianzie kusimulia nilikoanzia mziki ni history ndefu kidogo, labda nitaeleza kwa ufupi. Ni kwamba mziki nimeanza mwaka 2007. 2007 nimeenda nimejikokota kwenye game, nilikuwa naimba bongo. Katoka kwenye bongo ilikuwa mwaka kipindi anakufa Madirisha, ilikuwa mwaka gani? Mwaka 2000 na ngapi? Nimepoteza kidogo. Yaani Madirisha anakufa ndo naingia kwenye game la mziki wa asili. So nimekaa 2013, 14 ndo nikaachia nyimbo inaitwa Kifo Hotali Lake. Hiyo nyimbo ndo ilinifanya kunipushi, watu wakawa wamenielewa. Nikawa nipo kwenye game hivyo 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 hivyo, imefikia hatua tena nikafanya nyingine inaitwa Mashabiki. Mimi kazi zangu nilikuwa nafanya na Ashozi. Na jamaa mmoja anaitwa Mas J Masanja, ni wa Ushirombo.
Asho ndio yule jamaa alikuwa anafanya, amemfanyia sana Gude na Bahati Bugalama.
Yeah, huyo huyo Ashozi. Ni wengi tu kawafanyia, katoa wasanii wengi sana. Jamaa ni mwamba.
Nilisikia mtaani wanasema tetesi kwamba video zake hazina ubora, mara unjano njano sana ulikuwa unazidi kwenye video. Video zake zile kama unashuhudia simu hizi Infinix, ni kweli?
Sasa ukiangalia anayezungumza, unamtizama anayezungumza ana experience na hicho kitu anachokiangalia. Ujue kipindi cha nyuma kamera ilikuwa ni, kulikuwa na vikamera tu vya kawaida hivi. Kwa hiyo ukimkuta mtu ana kamera ambayo ni quality, kuta labda ambao ni kuanzia Mwanza, Dar es Salaam, unakuta sasa wale wana vifaa vya kutosha. Lakini kwa ukanda ule kulikuwa hakuna uwezo wa kununua kamera, labda ukute labda kamera si milioni 10 na ilikuwa ni kamera ya kawaida. Alikuwa anatumia Sony jamaa. Lakini enzi hizo mimi niseme ilikuwa ni kawaida tu, kwa sababu leo mambo yamebadilika, yamechange kidogo, watu wanaanza kumjaji tofauti. Kipindi hicho ni tofauti na sasa.
Kwa mambo alivyo nenda akapotea kwenye game sasa hivi sababu ya ubora wa kazi. Maana siku hizi naona vijana wanatoa full HD mpaka 4K, 6K. Naona Migela mwanangu anatupia majitu ya kwenda huko. Kijana akaona left group, akaona sasa siwezi kushindana na watu kwenye industry ya sasa hivi.
Hapana. Sema unajua kila jambo huwa lina muda wake. Mimi niseme ya Shozi itakuwa kaanzisha mambo mengine labda, kwa sababu simuoni akijihusisha na production ya muziki kwa sasa hivi. Na amepotea kwenye game, haonekani kabisa. Navyodhani atakuwa ameshaachana na hiyo kitu hiyo.
Sidhani kama atakuwa anaendelea na shughuli ya muziki.
2023 ulitoa Edison. Ilikuwa nyimbo gani kweli hiyo?
Ya kifo. 23 ilikuwa ni kifo hiyo.
Kifo sio Lemika wewe.
Ya Lemika, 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 Lemika.
Hebu ngoja kwanza, hebu kidogo kwanza ile mistari kwanza ile ya Lemika ile. Unajua ile nyimbo ni hatari sana. Lemika afu na ile pesa kidogo.
Kumbe unazungumzia Lemika. Lemika sasa ilifata yenyewe, yani ilifata kwenye kifo. Pia na yenyewe ilifanya vizuri.
Hebu kwanza mistari ya Lemika ile kwamba si uzizotamka olala oja mwigologodero kuba chonde chonde mama mho olani luhya tili kwa wapi msinu. Hebu nipigie hapo.
Ngoja niguse kidogo. Hamo watolwa niwelage kulwake ndetula simu obokela ongwina mahalage kaniwela goloboka kulemela uhabe bone maana toka mwezi wa 6 mpaka leo.
Mpaka leo wanane natakubona moyo gone na upendo si nini nini.
Mpaka leo anasha.
Hiyo ngoma uliua sana. Ni video niliona bonge la video. Nani huyo jamaa alifanya hiyo kazi? Maana hiyo video ni hatari sana, ilikuwa hiyo ilitisha sana.
Video nilifanya na director Koba.
Koba ndo yupi huyo?
Koba Boy wanamuita Koba, Koba amerudi.
Ndo wapi huyo jamaa Koba Boy amerudi?
Ni wa Shinyanga. Alafu ndo huyu huyu mwenye kipindi tena.
Ndo huyo anayekuhoji sasa hivi.
Ndo nashangaa.
Wasikilizaji, hiyo ngoma nilifanya mimi mwenyewe video hiyo inaitwa Lemika Shoka. Tulitisha sana mle ndani mle. Kwa sasa hivi huu mwaka 2026 watizamaji unawaambiaje sasa kwenye industry au na ujio gani wa new income kwenye hili game la sasa hivi?
Kuna nyimbo zipo tatu ambazo nimeshazirekodi tayari. Nipo nazifanyia maandalizi ya video. Kuna moja inaitwa Mashabiki, kuna nyingine inaitwa Tamaduni, nyingine inaitwa Juma.
Zote ndo nazifanyia video. Zote za Kisukuma zote au mix humo na nili yenu hayo.
Nini Bongo Flava? Bongo Flava nishasahau hata kuimba. Ni asili tu. Ni Kisukuma, nimeimba kwa Kisukuma.
Hivi majina yenu mbona nafanana fanana wewe na wanakangwa? Mnajiita wote Mantemi, Ntemi, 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 Ntemi. Kuna nini, kuna siri gani hapo?
Wanakangwa naye ni nafasi yake. Ntemi, kwani yeye anaitwa Ntemi? Mimi naitwa NSEYANTEMI. Lakini watu wao wanalikata tu wanajiita Ntemi. Naona alichange anajiita sijui nani sasa hivi. Anajiita wa Mabala sijui nini.
Najiita Ntemi Mabala.
Ntemi wa Mabala.
Mnafahamiana naye vizuri sana.
Tunafahamiana lakini
Vizuri tu yani mnafahamiana naye.
vizuri, lakini sasa sio hivyo kimazungumzo labda ya karibu na nini, hamna, kila mtu ana shughuli zake hivyo.
Au anajiona sana nini au?
Sijawahi kukaa naye muda mwingi, sasa sijajua. Siwezi kumhukumu moja kwa moja kwamba anajiona kwa sababu sijawahi kukaa naye hivi.
Na hii ya mjukuu huwa anatukana tukana wasanii hivi, upande wako wewe ni unamuonaje? Yani anakuwa yupo kwenye haki au anaenda kupotea huyu mjukuu?
Unajua kila mtu ana muziki wake. Mjukuu ili ahiti au ili asikilizwe na watu, kwanza asilimia kubwa mjukuu mashabiki zake ni vijana wadogo wadogo wa makamu hivi unakuta. Kwa hiyo yuko sawa, ila sasa matusi yakizidi sana, kwa hiyo unajikuta kidogo kama unaharibu muziki.
Sasa mbona yeye akitukana yeye anakasirika yeye?
Siku zote anayeanzisha huwa ni ngumu sana kulimaliza. Kwa akipatikana bwana, mimi tena sitaki kuniuliza habari za mjukuu.
Mbona yeye anakuwa mkali yeye? Anavaa mpaka shati kabisa anatafuta watu.
Yeye atakaki kutukanwa, ila yeye kutukana anataka.
Wewe unamshauri nini sasa?
Aendelee kutukana tu hivyo hivyo. Sasa ni mshauri nini? Aendelee kutukana tu hivyo hivyo. Naona sasa hivi kamvaa kisima, sio amekosana nini? Ishakuwa sio mara nini, nyanoko sio nini.
Nasikia sana alimdhulumu jelo. Nani mjukuu wa Malonda alizulumiwa jelo Jero na kisima.
Sasa Jero mwanangu. Jero ndio ileteleze uanze kumuimba mimi.
Hakuna change ilibakia, akaona akaifuata sasa akaichukua. Ikumbata Peje alimchana mjukuu.
Mimi sina uhakika, lakini Peje sina uhakika. Siwezi kusema kwamba Peje alimchana mjukuu. Sasa kenyewe kama mjukuu si ndo kalikuja kakaijibu Peje, sijui kalimjibu Peje noko, sijui nini nini. Sasa siwezi kujua sasa. Labda sababu bifu hii inasemekana ni ya kitambo.
Sasa bana, tutoe kidogo huko turudi sehemu moja hivi kwa Chief Goodlive. Unampata huyo jamaa?
Nampata.
Hapo nyuma alikuwa na mtindo wa kuchonga zile mbao alafu anazipaka rangi kama shilingi 10,000 10,000, alafu juu anaweka laki na chini laki. Inavyosemekana ile laki ya juu na ile ya chini alikuwa anaazima. Wakaja wakamgundua wale watu wale. Inavyosemekana baadaye akaja akajiunga sina mabosi, wakawa wanampa yale magari anatembelea nayo. Hivi hilo kwa upande wa kwako wewe limekakaje hilo? Ni ukweli kweli alikuwa anafanya hivyo au sasa hivi jinsi anavyojinadi ana magari, kumbe magari yale ni ya mabosi wengine? Yaani yeye yupo tu kama show, kama kuonyesha fulani hivi, lakini muhusika sio yeye. Maana watu wanamwambia aonyeshe kadi, aonyeshi.
Swala la Chief Goodlive ningekuwa nalifahamu kiundani zaidi ningesema, lakini kwa sasa silifahamu. Lakini mtandaoni mimi nilikuwa nakutana nayo hiyo. Kuta watu wana zoom, unaona? Kwa mfano walianza kumkosoa, watu wana zoom kabisa hivi, unaona mbao. Kitita hivi, kumbe sio kitita, ni mbao kabisa. Ukizoom hivi ni mbao kabisa yeye.
Mbao kabisa.
Na sasa hivi amekuja na slogan ya magari, si nini, nyumba. Sasa nashindwa kuelewa. Labda pengine ni utajiri.
Si anasema ana jicho la tatu hivi, jicho la tatu ni nini kwani?
Jicho la tatu si ni imani hizi za kishirikina. Sasa jicho la tatu ni Freemason. Unaonaga hata kwenye profile yake pale kuna kalogo fulani hivi ka
Ka triangle.
Freemason kale. Sasa si huenda labda ndugu yetu ana jicho la tatu kweli. Ila kiundani zaidi mimi simfahamu.
Chief Goodlive.
Simfahamu kiundani zaidi.
Na huyu mzee Oili Chafu naye Mamba sijui Mamba anajiita, na yeye naona na yeye anamzungumzia huyu nanili huyu promoter huyu anaitwa Said Fella. Said Fella sasa hivi anaumwa, afu anamzungumzia hivi. Kumzungumzia mtu anaumwa, hilo jambo limekaakaje kwanza hilo?
Unajua Dudu Baya ifikie hatua ajue tu amekua, amezeeka. Kwanza ukisikiliza interview zake nyingi nyingi ni za matusi. Alafu nyingi ni za kikorofi. Yaani
Tuseme mkono umelala sana hapo kwa Dubai au
yeye mkono upo. Kwa sababu toka zamani alikuwa anawatandika kweli wasanii wenzie. Amewahi kumtandika Mr Nice kwa mwaka gani?
kwa 2000.
Kwa 2000 kipindi hicho aliwahi kumbamiza, kutengua kiuno. Alimtengua kiuno mwenzie. Yule jamaa ana asili ya ukorofi. Mpaka sasa hivi ni mkorofi. Kwa hiyo hivyo kila mtu amezaliwa na nanili yake bwana. Yeye na ukorofi wake, lakini amekuwa, aachane na hizo pigo. Mimi namshauri, ni mzee wangu, ni tuseme yule ni kama babangu tu. Kwa sababu mimi nimeanza kusikia mziki, yani nyimbo zake nimeanza kuzisikiliza nikiwa bado naogeshwa kabisa.
Hivi sasa hivi Dubai hata akitenga ngoma labda hapa kwa mwamba hapa hivi kwenye hilo kiingilio ni 100 100, watu wataingia kweli? Alivyofeli.
Watu wanaingia. Watu wanaingia. Nakumbuka show ya mwisho ya Dudu Baya niliangalia ilikuwa Lulembela. Kiingilio ilikuwa elfu tatu tatu. Ah no, 5,000.
Watu waliingia tu wengi.
Waliingia na alijaza. Yule baba bado. Kwani unafikiri watu wanasahau mziki? Ah, miziki ya zamani ilikuwa inadumu. Ndio maana mpaka leo ipo na inaishi. Sasa hivi si asilimia kubwa tunaimba miziki tu kama Big G, utamu tu pipi, wiki mbili mziki ushaishi.
Mradi liende.
Wale wanafanya miziki kweli na bado wapo kwenye game.
Kusema kwamba eti ameenda kupiga show akose hela? Hawezi. Wewe unataka kuniambia Dudu Baya anaishi? Si anaishi kwa ajili ya show.
Hivi kati ya Dudu Baya na Chidi Benz, nani akiingia kwenye show sasa hivi anaamsha zaidi ya mwenzake?
Chidi Benz naye yule ni chizi yule. Yule. Mi kwa wote tu nawapa maua yao. Wote wanaamsha. Kwa sababu Chidi Benz naye show anazijua, technique za show nini.
Nazielewa.
Chidi Benz so wa kuendea hivi. Anakukalisha. Mbona anawakalisha mpaka wasanii wakubwa hawa wa kisasa hawa wanaobana pua hawa.
Wewe.
Chidi Benz wewe unamchukuliaje wewe? Chidi Benz ni msanii mkubwa, alafu ni mkongwe, ni mzoefu kwenye hizi kazi. Umeona? Kwa hiyo kuwatofautisha Dudu Baya na Chidi Benz, mimi ukiniambia nitoke na uniambie kwamba Chidi Benz na Dudu Baya natoka na nani? Natoka na wote kwa sababu wote wako vizuri. Show zao ni nzuri. Isipokuwa wakiwa wameweka mambo yao sasa.
Anasikia Chidi Benz alishaacha kujihusisha na kilevi chochote kile.
Sijajua, ila yule mwamba sio rahisi. Si majuzi juzi tu alimnasa, sio ilikuwa mwaka gani hapa? Labda sijui. Ilikuwa ni Arusha, ni Morogoro sijui. Alimkamata, alikuwa na mambo yake yani.
Haya, neno la mwisho kwa mashabiki unawaambiaje 2026 ujio wako sasa?
Mimi kikubwa zaidi ninachowaomba mashabiki zangu waendelee kusapoti kazi zangu, na hii kazi pia nitakayoiachia ninaomba wanipe nguvu, support ya kutosha ili kuendelea kuwepo, kusalia kwenye game la muziki. Unajua game la muziki ni gumu. Wapi Misimu, msambazaji wa nyimbo za asili Tanzania, ukiwa pande za Bubike. Maumivu ya mapenzi bwana mdogo, usiombe yakakupata.